Alimakinika kwa sababu nidhani
Alimakinika maana pia ni kama wanamuaminia Kasper Schmeichel.
yeah.
Ni goalkeeper tu ambaye anazidi kufanya vyema kwenye timu hii.
Lakini tukiangalia hii free kick ya hii nini, huu mpira ambao Bruno Fernandes ameweza kuupiga, hata kama ni kipa wa aina gani, kama ingelenga basi I am very sure ingeingia.
Akiwa naam. Kama ingelenga ingeingia. Maana nimeona mpira umekuja ukapiga chuma, lakini goalkeeper alikuwa mbali zaidi. Huo ungekuwa tu tunasema mengine.
Haya, wapo na mchezaji Victor Lindelof.
James Justin.
Victor Lindelof kwenye safu ya ukabaji ya Manchester United. Yuko mchezaji Eric Bailly anapiga kumtafuta Harry Maguire.
Naam.
Maguire anamega ya kwanza pila kubali hata kushoto kule kumtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes katikati ya uwanja kumtafuta mchezaji Fred. Fred anamega ya kwanza bila kubali. Piga ndefu, mpira uzuiliwa kwa kichwa, anachukua Fofana. Fofana kwake Jonny Evans. Evans kwake Youri Tielemans. Hatari, wanaingia wana Leicester City msikilizaji. Ananyang'anywa virahisi na Victor Lindelof. Lindelof anapiga kumtafuta Harry Maguire. Luke Shaw. Yuko ni Maguire tena. Luke Shaw, Maguire. Hatari kule, mpira unakuwa mwingi unatoka nje.
Unatoka nje, aliwaste mpira huo. Kumbuka ni 99.9 Light FM. Ukiwa kaunti ya Nakuru uko nami Brian Kipkel pamoja na mwenzangu Papa Daniel Sikawa, tukikuletea mtanange timu ya Manchester United wakiwa nyumbani pamoja na timu ya Leicester City. Tunasema ni mchuano ambapo tunasema ni raundi ya pili.
Ni mechi ya marudiano.
Raundi ya kwanza tunaona kwamba Manchester United waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipigwa na kijana yule Mfaransa Paul Labile Pogba.
Ambaye leo hajaweza kuchezeshwa. Sijui Ole Gunnar Solskjaer amefikiria nini kwa sababu Labile Pogba nadhani aliweza kufunga bao hilo ambalo lilikuwa la mchuano uliopita na sasa hivi hayupo.
Leo hajaweza kuchezeshwa. Lakini ukijaribu kuona mchezo wao uliopita wa West Bromwich Albion, ni kama huenda alipata jeraha kiasi, maana mpira ulisimamishwa kwa muda tu, lakini inasemekana kwamba hakuweza kutoka nje, unaona, maana mpira ulikuwa unakaribia tu kutamatika, na huenda labda ni hiyo jeraha ndio imemweka kucheza second half.
Yeah. Okay. Anapomalizia Brian Kipkel kutuelezea ni nini ambacho kimemsababisha Labile Pogba kuweza kusalia kwenye kuchoma mahindi siku ya leo msikilizaji. Naona dakika zinakatika, dakika 43. Zimesalia kama dakika 3 msikilizaji, na zile za nyongeza tuweze kutamatisha tu kipindi cha kwanza.
Dakika 3 tu. Naam, bila shaka.
Naona wachezaji wa Manchester United wako na mpira, yuko ni Harry Maguire. Anapiga kumtafuta Luke Shaw, Luke Shaw kwake Marcus Rashford. Rashford yuko katikati ya uwanja. Anapiga kumtafuta Fred. Fred kumtafuta mchezaji Eric Bailly. Bailly kumtafuta Daniel James. Scott McTominay. McTominay. Manchester United wanapiga pasi za kuhesabu hao Manchester.
Antonio Martial wamepotea leo, wanapiga pasi za kuhesabu, lakini kama ninavyoona mechi hii ni kwamba unaona kama kijana yule Jamie Vardy na yule Antonio Martial ambao wako pale mbele, mipira haiwafikii, maana mpira inapitia kwenye mabeki.
Martial. Kwa sababu nilikwambia wamepanga 4 3 4 1.
4-3-2-1.
Yeah.
Naam.
Kumaanisha kwamba hapo katikati ya uwanja kutakuwa na ugumu kidogo kwa sababu timu zote mbili nadhani midfield imejaa.
Naam. Naam. Mipira zote tunaona zina.